Assalamu alaikum. Msimamizi wa hapa ni nani? Msimamizi wa jikoni. Assalamu alaikum. Tuomba ruhusa yako tuingie tupige pige mavideo. Sawa. Mtii. Salama. Abu Shuraim mshamuona sana katika video, sio? Leo muona live. Wala tukulipishi kitu, muona bure. Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapa ni Malindi Orphans na hili ndio jiko letu ambalo bado halijafikia zile standards ambazo zinatakikana, lakini tunaendelea kulifanyia ukarabati ili iweze kufikia kile kiwango kinachotakikana, kuepukana na hali ya mvuke mwingi ambao unaweza kuwaathiri wapishi wetu. Kwa hivyo hapa napo pia ikiwa kuna yule ambaye anaweza kutusaidia tuweze kulipanua na kulileta katika hali za kisasa, inshallah Mwenyezi Mungu atamuafu mtu kama huyo na tutafurahika sana pamoja na mayatima wetu.
Ishaonekana.
Tunarudi huko store ya mkate.
Kitambaa.
Naona kama green green hapa, kama kwamba labda mlikuwa mkipanda vyakula hapa ama?
Ni greenhouse kwa watoto wa CBC ambao huwa tunatumia sehemu hii kwa masomo ya agriculture, na linatumika kila mara kila mwaka kulingana na zile taratibu wanazotuletea watu wa NEC kama ni tupande nini, lakini hasa huwa tunapanda mchicha na mboga nyingine ambazo huwa zinatusaidia hapa shuleni.
Na kwa nini yani msiendeleze yani kupanda vyakula yani kila siku labda ili kiweze kuwanufaisha?
Kutokana na ile hali ya shule zilivyokuwa zimefungwa kwa muda mrefu, huwa tunasimama kwanza. Hivi sasa ndio tuko katika hali ya kutaka kurudia hali zetu za kawaida.
Nimeuliza maswali haya ndugu zangu watazamaji kwa kile nilichokiona juzi kwa daktari kule walivyofanya lile shamba na wakapanda vyakula mbalimbali na wakawa wanaweza kupata yani pesa yani kutoka kwenye ardhi kama hii. Kwa hivyo itakuwa ni vyema sana ni tukiwa na mashamba kama haya katika markazi zetu, ingawa hapa naona nafasi ni ndogo, lakini pia watazamaji wapendwa, ikiwa katika hiyo masala ya wakfu kutapatikana pia kipande cha ardhi ili wasimamizi wa markazi kama hii waweze kupanda miti, vyakula mbalimbali ambapo vyakula kama vile vitaweza kutumika hapa kwa mayatima na pia vingine vitauzwa, pesa ingie, itakuwa ni bora zaidi inshallah.
Na pia ningependa kuwajulisha pia kuendesha mahali kama hapa hii greenhouse ni very expensive. Ni pesa nyingi sana kuendesha hapa mpaka kuona mazao yake. Tulijaribu sana sana, lakini kwa sababu ya pesa ndio hali ndio hii. Kwa hivyo kama kuna expert yoyote au mdhamini yoyote atakuja endeleshe hapa mahali, kama alivyosema Sheikh, tutatoa matamata vitu vingi badala ya kwenda kununua, tutatoa hapa hapa inshallah. Na hili hapa mahali tulipawa na Red Cross. Namshukuru sana mwanangu, ndugu yangu Sheikh Abbas kwa kutupa mahali kama hapa. Shukran.
Sasa tupeleka wapi?
Kwa mikate. Sasa tunaelekea kwenye sehemu yetu ya kuoka mikate, ambapo pale tulipewa jiko la spaki. Huwa tunatengeza mikate kwa hawa watoto, wanapata kulia hapa shule na pia wanabeba nyumbani kwa chakula kama chakula chao cha usiku. Maanake kuna watoto wengine huwa usiku hawapati chakula cha usiku, akila hapa shuleni chakula cha mchana basi mpaka usiku. Ndio katokea mfadhili akatupa hili jiko, ndio sasa watoto huwa wanatengezewa mikate.
Inaitwa oven, sio?
Jiko la oven na mixer ya kukanda unga, mikebe.
Mikate peke yake.
Mikate peke yake hapa.
Okay, mashallah.
Linatumika sasa.
Halina changamoto yote.
Kulingana na yule ambaye huwa anatengeza, anasema sehemu yenyewe ndio ndogo kwa sababu ya mvuke mwingi na changamoto yenyewe saa nyingine unga huwa unapungua mpaka ajitolee mtu maalum atuletee. Akitokea vile ananunua unga unatusukuma kama mwezi, saa nyingine unakatikia katikati. Alhamdulillah, huwa tunashukuru ile hali yote inayotokea, manake ni mahali pa kutegemea sadakatul jaria za watu wenye mikononi mwao.
Inshallah, kwa imani yangu inshallah, ndugu yangu mtazamaji, wakfu iwapo tutaweza kuusimamisha na kuukamilisha, basi itaweza kutatua matatizo mingi. Ikiwa ni masala ya changamoto ya hapa pia itatatuliwa kupitia wakfu kama huo. Ikiwa ni masala ya green tulivyoambiwa, masala ya kupanda miti pale itatatuliwa na hiyo wakfu. Ikiwa ni mishahara, ikiwa ni kila kitu. Kwa hivyo tujaribuni yani kuliunga mkono hili jambo la wakfu na kulisukuma mbele ili liweze kufaulu. Barakallahu fik.
Sasa pia tuko na library ya watoto kusoma, ambapo tumeweka vitabu vya aina mbalimbali vya kujifundisha. Twamshukuru sana mfadhili wetu mama mmoja aliyeletwa na Aziz kwa kuifanikisha hii library. Tunaelekea sehemu ya watoto wadogo wa chekechea nasari. Tuko na sehemu yao ya kula hapa na kuswalia. Huwa wanaswali pia wale watoto wadogo hapa, wale wakubwa huenda msikitini. Wanakula hapa na wanaswali hapa. Tunaelekea madarasani Nasar. Tuko na madarasa mawili. Pia tuko na sehemu ya watoto ya kupumzika. Tuko na magodoro, saa 8 vile wanalala kulingana na hali zao, ni wadogo lazima wapumzike. Kuna pia wafadhili walituletea bembea za watoto, ziko hapa ndani, wanabembea, wanafurahika pia na wao.
Kamera kuja huku, Sheikh hajamkulia huko. Aha, mwamkoni Sheikh. Njoo mwamkoni.
Hawa ndio watoto wa Nasar
Sema ndio orphans.
Asalamu alaykum.
Orphans.
Hamjambo. Malaika.
Hapo tunaona wanamsimamia, wanamsalimia, samahani.
Huyu hakufikii.
Wana hamu, wana furaha sana kumsalimia mgeni wetu
Ya mwenda kula. Mwenda kula Abu Shuraim.
wana Abu Shuraim ambaye amefika hapa nyumbani kwetu. Ushapita. Tutarudi tena waone. Tunaingia tena ndani ya library ili tuone vile ilivyo.
Cameraman. Endelea.
Kwa kawaida library huwa inataka iwe na meza na viti vya kukalia, lakini sisi library yetu iko bado tumeweka mabusati chini, huwa watoto wanaketi kama ambavyo ilivyo ni desturi yetu Waislamu, lakini kwa kusoma na kwa utulivu, na kama mtoto anataka kuandika ni lazima tuwe na viti na meza. Kwa hivyo hapa tumepungukiwa na viti vya library na meza ndogo ndogo za watoto kuweza kuketi na kuandika kama wamepata jambo lolote linalostahili kuandikwa wakati wanajifundisha masomo hapa kwenye library.
Sasa tuna
Haya, tunaelekea katika area yetu ya watoto wadogo kabisa wa Nasar, ambao wengine wanaanzia hapa Nasar hadi darasa la 8.
PP1.
Hawa ni PP1. Bado tunatarajia kuna watoto zaidi watajiunga, mayatima na wasiokuwa mayatima, ili kuifanikisha nasari yetu. Hapa watoto wanafundishwa elimu zote mbili, elimu ya madrasa Na elimu ya shule ya Kizungu. Alhamdulillah. Kuna wengine wanaletwa wakianzia hapa hadi mwisho darasa la 8 mpaka tunawapeleka secondary. Alhamdulillah.
Kwenda kwenye uji, wale wale wako kwenye uji.
Basi sasa twendeni. Hata grade 1 washatolewa.
Kwa hivyo kasema
Madam, hivi moja yatosha, twende grade 1.
hao wanatoka kama hawako kwenda kule kwenye uji.
Wako break sasa hivi.
Tunaelekea upande wa grade 1, 2 and 3. Haya ndio yale madarasa yalikuwa standard 1, 2, 3. Sasa hivi yanaitwa grade 1, 2, 3 kulingana na mfumo wa CBC ambao ndio unaendelea hapa shuleni. Hili ni darasa, hii ni grade ya kwanza. Hakuna watoto. Hii ni grade ya pili. Wakitoka grade ya kwanza wanakwenda grade ya pili, wanakwenda ya tatu, ndio wanakwenda grade ya 4. Wame break, yeah. Sasa huko
Hapa conference hamtaki kupaona?
Hapa ni wajulishe, hizi ni ofisi mbili. Na hizi wanazungumza ofisi ya skuli na ofisi ya miko. Wanazungumza.
Hapa kuna ofisi mbili ambapo moja inashughulika na mambo ya elimu, that is completely education, na nyingine ni ofisi ya Malindi Islamic Center for Orphans ambayo ndiyo zaidi inashughulikia na admission za hawa watoto na mambo yote ambayo yatima anayohitajika kupata katika hii shule. Kwa hivyo huwa zinaendesha shughuli zao pamoja kwa kusaidiana, ingawaje ni vitengo viwili tofauti. Tunaelekea juu, tunapanda ngazi tukiwa tunaelekea madarasa, manake madarasa ya watoto wakubwa yako juu. Tunaanza na ofisi za walimu. Hii ni ofisi moja ya walimu wetu. Huwa wanajumuika wote pamoja, walimu wa madrasa wa shule wanaketi pamoja na kuweza kufanya kazi kwa pamoja. Hii pia ni ofisi ya viongozi administrators ambao wanasaidiana na mwalimu mkuu na Malindi Islamic Center for Orphans kuendesha shule.
Watoto wako kwenye mitihani.
Hii ni grade ya 6 na walikuwa wamepewa mtihani wa mwanzo wa kufungua mwaka. Kwa hivyo watoto wote wako katika hali ya mtihani. Grade ya 5.
Wataelewa wote katika vyombo.
Yeah.
Wataelewa.
Hii ni grade ya 4.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa ana bikhair, alhamdulillah. Barakallahu fikum. Ijlisu.
Bidii, sawa? Fanya nini? Bidii. Ili muwe nani? Wengine hapa tutataka madaktari hapa, tutataka mainjinia, tutataka makadhi, sawa? Kwa hivyo ili muwe makadhi, mainjinia, lazima mfanye msome kisawasawa. Hamwezi kufikia kwenye huko mpaka fanya nini? Some. Sawa jamaa? Asante. Endelee.
Mwamjua mgeni wetu? Eh? Mshamuona kwenye video, kwenye TV, kwenye masimu, mshamuona? Sheikh Abu Shuraim hamjamuona? Sasa tukienda leo mwambie mama afungue pale YouTube Sheikh Abu Shuraim, sawa? Utamuona katika video zake zote, na hii pia utajua na yeye pia wewe sawa, maana mama kwanza kuiona, sawa?
Na pia tumeanzisha junior school ambayo tunaanza na grade ya 7. Hawa ndio grade ya 7, wakiwa utaona pia mavazi yao yamebadilika kwa sababu sasa ni mustawa mwingine. Hawa ni junior secondary grade ya 7 na hawa ni grade ya 8 ambapo wote wako kwenye mitihani.
Atwende kwenye kompyuta.
Hii tayari alishapita hapo
Na
Watu wapiga tu si wakubwa.
Anapiga tu mbali mbali.
Grade gani hii? Hebu hii ndio grade muhimu hii, grade 8. Ndio grade ya kwanza 8 Kenya nzima. Naona basi grade 8. Wapi hiyo microphone? Ah, ndio grade 8. Ah, ndio grade 8 bwana, ndio grade.
na hawa ndo grade ya 8 ambao ndio kwa Kenya kwa saa hizi ndio CBC imefikia grade 8, na ndio hawa grade 8 wa hapa markazi yetu.
Shukran.
Shukran.
Bismillah.
Na
Tuelekee
haya ni madarasa ambayo tayari tumeweka kwa ajili kikiendelea grade 9.
Hapo grade 10.
Hapa tulikuwa tumeweka ni show ya kuonesha vitu wanaotengeza wanafunzi. Na hapa tunaelekea katika computer lab ambapo watoto wanafundishwa kompyuta. Hii ndio computer lab ambao tuko na Mr. Rashid, ndio mwalimu wetu wa kompyuta.
Salama. Nasikia kompyuta sio ni kompyuta na una laptop.
Lakini kwa dharura ya kwamba twahofia usalama na hapa mahali si salama zaidi kwa vumbi, huwa kompyuta tunaziondoa mpaka ikifika wakati wa somo la kompyuta ndio zinaletwa na kuondolewa.
Laptop ni sawa, sio?
Na sasa tuna kompyuta ni laptop ndio ambazo tuko nazo.
Naomba kama Bwana Rashid atatuambia, Mr. Rashid, Bwana Rashid, Mr. Rashid, watu wajue ndio mwalimu wa kompyuta hapa na miaka mingi. Je, utatueleza nini? Kuna maendeleo gani, mahitaji gani? Shika uizungumze.
maendeleo na changamoto.
Nafikiri maendeleo ni kuwa vile tulianza masomo ya CBC ikapatikana kuwa haya masomo yametegemea mambo ya digital literacy. Katika kila somo kuna mambo ya kompyuta. Ni ikiwa ni lazima sasa tuanzishe somo la kompyuta hapa. Lakini changamoto nyingi zilikuweko ni kuwa kwanza hii wiring ya hapa tulikuwa hatujafanya, tukawa hatuna wifi, tukawa hatuna curtain. Kama sasa hizi ziko wazi hizi kompyuta zikicha hapa nyingi, wakati mwingine zinakoma hazifanyi kwa sababu ya vumbi. Haya madirisha anataka curtains. Haya mabenchi haya hayafai kwa watu wa kusoma kompyuta. Maanake kompyuta ina mtu akikaa atakiwa akaa awe comfortable. Akikaa hivi muda mrefu mwishowe anakuwa na problems nyingi. Hii floor kwa sababu ya dust, kompyuta hazitaki dust. Hii floor inatakiwa iwe na heavy carpet, na watu wakiingia hapa wao wanavua viatu na hizi nini ziwe wiped always.
Kuwe na mafeni, kuwe na enough lighting. Hiyo rufu kama hapo hivyo kila mara inaanguka kwa sababu sijui ni maji yanatoka huko juu, lakini sasa hiyo pia imekuwa ni changamoto. Hapo hapo hiyo shehe amesimama. Mara nyingi hiyo rangi inaanguka, inaanguka, inaanguka. Mara nikaleta fundi wa rangi akaangalia akasema ni maji yanatoka juu ndio yanasababisha hiyo.
Nauliza, kwa hivyo kama ulivyotueleza hizi feni zinafaa hapa ama waona kukifanywa air condition itakuwa ni bora kwa upande wa computer room?
Mimi naona kitu kinafaa hapa ni air conditioner, kwa sababu hizi mimi mwenyewe tayari kishaanza kuni affect kifua, na nafikiri pia wanafunzi mara kwa mara wanapata homa kwa sababu ya hisi. Na kitu kingine, kuna vifaa ambavyo vitakiwa vifanye na kompyuta. Kuna scanner machine, kuna printer, kuna projector. Hivyo vitu ni muhimu sana, lakini kwa sasa hatuna.
Nadhani Sheikh Abu Shuraim umeona vizuri. Hii kuna mambo mengi yatakana yafanywe katika hii lab.
Na changamoto ya mwisho ni kuwa wanafunzi vile tulipoanza walikuwa na wanafunzi takriban 20 peke yake.
Hebu tueleze.
Sasa yale madarasa yamefuata nyuma, wanafunzi wanaenda mpaka 40. Kwa hivyo imekuwa zile kompyuta ziko sasa ambazo zinafanya kazi ni kama kompyuta tuseme 8 peke yake. Na sasa wanafunzi wakija hapa unapata kwa kompyuta moja wanafunzi wamejikusanya kama wanafunzi 6. Kwa hivyo inakuwa ni msongamano. At least tunataka more computers.
Kwa hivyo mnahitaji kompyuta zaidi. Tumpe Sheikh Abu Shuraim aangalie hali vile ilivyo atueleze.
Mimi tu napenda niseme ya kwamba najua wako baadhi yetu wanasema mbona mwatuchokesha mara changamoto hii mara ile. Twasema changamoto zote hizi ambazo twaonesha nyinyi solution yake ni ile ile moja, ni tujaribuni kuhakikisha mpango huu wa wakfu umekamilika. Ukikamilika mpango wa wakfu, basi wakfu itakuwa ni sababu ya kuondosha matatizo yote haya.
Pia tungeomba tuoneshe lab ambayo tulikuwa tumeianza lakini imestop kulingana na hiyo hiyo pia changamoto ya kifedha. Hivyo tungeomba tuwaoneshe inshallah.
Na kama tukifanya huenda skuli ikafunga, kwa sababu hiyo ni sheria ya serikali. Sawa sawa.
Na
Na nafikiri kama sikukosea, tumejaribu kujenga lakini tumekwama pale. Na twamshukuru sana Sheikh Omar bin Sheikh Ali, Sheikh Muhammad bin Ali, yeye pamoja na familia yake, Sheikh Ali mwenyewe ambaye ndio ankal wao kwa kutuanzia hili jengo. Lakini sasa kuna vifaa vingi vatakikana. Quotation tulikuwa tumeifanya, yani mpaka kumalizika kila kitu basi itakuwa ni milioni 5. Lakini sasa kwenye lab, lakini kwa sasa kwa vile tushaanza lile jengo pengine yaweza kupungua kidogo inshallah.
Hiyo labu
Sasa hivi ndio tuenda kwenye hiyo
lab.
lab.
Na iwapo hamutoikamilisha kutakuwa na matatizo yote.
Matatizo yatakuweko kwa sababu nafikiri kama sikukosea madam, si serikali yaweza kufunga shule kama tutakuwa hatuna lab, si ni compulsory.
Kuifunga shule yote hawataweza, watawacha pale ambapo hawatumii lab, na hiyo itakuwa ni grade 6 ambapo itakuwa ni hasara kubwa kwa hawa watoto kupelekwa tena shule nyingine ambazo labda zitawahitaji kulipa, na hapa ilikuwa wanaendelea vizuri. Kwa hivyo hiyo science lab is very important to be in school because it starts from grade 7, grade 8, grade 9. They need the science lab more than anything else. Tunapanda manake iko orofa ya juu zaidi.
ndio tunaelekea katika hiyo lab au science lab, na hili ndilo jengo la hiyo lab ambayo tumeanzisha, ikiwa hapa ndio hall. Hii hapa ndio hall ya mahali pa kufanya kuchanganya changanya mambo ya science hapa kwa wanafunzi.
Science lab. Computer kule tulikokwenda.
Science lab.
Hii ni science lab, na hapa ni mahali pa ku mix kuchanganya changanya zile chemical. Hii ndio room ya preparation room, rumu ya kuchanganya zile kemikali zinazohitajika kufundishwa. Na rumu hii ndiyo store ya hii lab. Hili ndio jengo lenyewe tumeanzisha, tumefika hapa, tumekwama. Tuwaomba tusaidiane katika kulikamilisha insha Allah, na Mungu atawajazi khair insha Allah.
Nafikiri tumeshaoneshwa hii lab tunayoizungumza, na kama mnavyoona cameraman atapiga hii area yote hii. Hapa tuna nafasi ya kufanya hata secondary school. Sawa, secondary school hapa tukipata wadhamini wajenge basi, lakini hayo yote kama alivyosema Sheikh Shuraim ni kuwa ni endowment kizungu, wakfu. Tukishakuwa na nyumba zetu kama nyumba 20 hivi za watu za kukupangisha, tutakuwa tutapata income fulani, na pia tutaendelea na harambee mpaka tuwe sasa hatuna haja tena harambee, ile pesa ya wakfu yatutosha. Kwa hivyo mmeiona hii area yote ni yetu, na yaweza kwenda kulengamana na plan, yaweza kwenda tena floor moja. Sawa. Kwa hivyo wadhamini, kwa sani yenu ndooni msaidie mayatima. Hawa watoto ni mayatima, na sisi tunafanya bidii kwa sababu elimu ni kitu muhimu sana, elimu. Sasa nitamhand over Bwana Sheikh Shuraim na endelee.
Nafikiri tulikuwa tushamaliza. Mimi tu na likariri tu hilo lilozungumza wewe ya kuwa elimu ni kitu muhimu. Ikiwa yatima tumeambiwa ni muhimu kumshika kwa chakula, kwa mavazi, kwa maskani, mahali pa kulala, basi tukija katika elimu, hilo ndio lengo haswa la kuweza kumjenga yatima. Kwa hivyo ni jambo kubwa kumjenga yatima kupitia elimu, mbali na kuwa atapata chakula hapa, mavazi na kila kitu.
Hii shule Sheikh iko Malindi, eh?
Naam.
Kenya Malindi.
Naam.
Alikuwa nataka watu wajue.
Nakuomba Abu Shuraim usimalize, maana watoto walipokuona ukitembea tembea ile ari ikaingia, sema sasa wataka kutolea kasida moja uko chini.
Naam. Sawa, kuna swala.
Sawa, asante.
Kuna swala.
Endelea Sheikh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.